Ninakusalimu rafiki, ninakusalimu mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Habari za uzima, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Nikukaribishe tena kwa muda huu ili tuweze kuchangia neno la Mungu. Mimi na wewe mtoto wa Mungu, naamini kuwa kwamba Roho Mtakatifu atatuhudumia, Roho Mtakatifu ataweza kutusaidia katika neno hili. Mpendwa, unapojikuta umeanguka katika video hii, naamini kuwa kuna sauti ya Mungu ambayo inataka kusema nawe. Kuna sauti ya Mungu ambayo imekuja kwa ajili yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno letu la leo mpendwa, ninatamani sana tuzungumzie neno linalosema kuwa kwamba ninapokuwa katika majaribu nifanye nini? Ninapojikuta niko kwenye majaribu nifanye nini? Ninapojikuta nimekuwa kwenye jaribu nifanye nini? Wapendwa, tumo duniani, mambo ni mengi ya kutuliza, mambo ni mengi ya kutuumiza, mambo ni mengi yanayotusababishia machungu, mambo ni mengi yanayotufanya tukate tamaa, mambo ni mengi yanayotufanya tuvunjike moyo, mambo ni mengi yanayotujutisha kila itwapo leo. Tunapitia mitihani, tunapitia simanzi, misiba. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pamoja na hayo yote, nifanye nini ninapojikuta tayari niko kwenye hiyo hali? Nimejaribiwa. Unaweza ukajaribiwa katika huduma. Ndani ya huduma mnaweza mkatokea jaribu ambalo litakujutisha, ambalo litakufanya kila leo uwe unalia na ujiulize kwa nini niliingia katika hii kazi. Ukafika mahali ukaanza kusema hivi huyu Mungu kweli ananiona? Hivi kweli huyu Mungu ninayemtumikia ananijua? Hivi kweli huyu Mungu ninayemtumikia kweli ni yule Mungu ambaye wenzetu waliweza kumtumikia zamani? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukajikuta ghafla umekuwa na maswali mengi ambapo ndani yako hamna majibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kufiwa ni jaribu, maana linakupa machungu, linakupa maumivu, linakuachia maswali ndani yako ambayo unaweza kubaki unajiuliza. Ndoa inaweza ikawa ni jaribu yako. Ndoa imekuwa mwiba. Ulifikiri mume wako mtaishi kwa amani na furaha, mtaishi kwa upendo, lakini ghafla mume anakusaliti, lakini ghafla mke anakusaliti, lakini ghafla mume amekuacha, ameenda kuoa mwingine huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Mke na yeye amekuacha, ameenda ovyo, amebebwa na wengine. Unabaki kwenye majonzi, unabaki kwenye maumivu, mpaka unafika mahali unajuta, kwa nini nilikutana na mwanamke huyu? Kwa nini nilijuana na mwanaume huyu? Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukawa kwenye mahusiano, huko kwenye mahusiano mmepanga mipango mbalimbali, lakini ghafla ukakuta yale mahusiano yamekufa. Ni jaribu, maana litakuachia maswali, litakuachia maumivu. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapojikuta kwenye hali zote kama hizo ufanye nini? Umaskini pia ni jaribu, maana zipo hata ndoa nyingi ambazo zinavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Samahani sana. Zipo ndoa nyingi sana ambazo zinavunjika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya umaskini. Mume hana kazi. Mume hana kipato. Mwanamke naye anainuka, anaanza dharau, anaanza kashifa, anaanza kutusi, anasema mwanaume gani huyu? Mwanaume gani huyu niliyekutana naye? Anaanza kukutukana, anaanza kukutusi, anakuvulia heshima. Bwana Yesu atusaidie sana. Magonjwa, kuna magonjwa nayo ambayo pia ni jaribu ndani ya familia. Magonjwa ya muda mrefu, magonjwa yasiyoponyeka. Kila leo natibiwa, lakini magonjwa hayaponi. Pesa zimeisha mpaka kipato kimeisha. Umeuza mpaka na vitu vya ndani, viwanja umeuza, lakini magonjwa hayaponi. Wapendwa, hayo yote ni mambo ambayo tunayokutana nayo katika ulimwengu huu. Ni baadhi ya mambo tunayokutana nayo, yakiwepo mengi pia kuliko hayo. Lakini nifanye nini? Unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa hujaokoka. Maana mambo ya mapito ya dunia, wapendwa, Yanawanasa waliookoka na yanawanasa pia wale ambao hawajaokoka. Sote tuko sare sare. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pamoja umejikuta katika hiyo hali, umezingiziwa, Watu tu wamekundia njama, wamekuzingizia maneno ya uongo na wamekuchafulisha kweli. Maneno hayo walioweza kukuundia hayo yamekudharaulisha, yamekufanya mtaani pote udharauliwe, imefanya hata watu wajitenge na wewe, heshima yako imeshuka. Ufanye nini? Watu wamekuzingizia, watu wamekusemea uongo, watu wamekuvamia, watu wamekudhulumu. Ufanye nini unapojikuta katika mitihani yote mbalimbali ya kimaisha, miongoni ya mengi ambayo wewe labuda unaweza ukawa na moja hapo ambayo unayoijua wewe kwa upande wako, yanayokusumbua na yanayokusababishia maumivu mpaka sasa. Kufiwa na mtoto ni jaribu, kufiwa na mume ni jaribu, kufiwa na mke ni jaribu, kufiwa na mzazi ni jaribu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mengi sana, siwezi nikayamaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini somo letu linasema kuwa kwamba nifanye nini? Pamoja nimeokoka. Je, ni Mungu anijui? Ni Mungu anioni? Ni Mungu anisamini? Ni dhambi nilizozifanya? Ni makosa mbele ya Mungu ambayo naendelea kumkosea Mungu? Je, mpendwa, neno la Mungu katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 mstari wake ule ambao ni wa kwanza mpaka mstari wake ule wa 4. Tusome neno la Mungu. Neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza mpaka ule wake wa 4, maneno ya Mungu yanasema: Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. 3 inasema, mjaribu akamjia akamwambia, ikiwa wewe ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Ni hatari kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mstari wake wa 4 neno linasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Amina, ni neno la Bwana. Tunasikia habari hizi ni habari za Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Akiwa amejawa na Roho amepandishwa nyikani. Kisa na lengo la kupandishwa nyikani ili aende kujaribiwa na shetani. Pamoja amejaa upako, pamoja mbingu zimemshuhudia kuwa yeye ndiye mwana wa Mungu ambaye amekuja duniani na apokelewe, lakini bado shetani hajamuogopa. Anapandishwa nyikani, anaenda kujaribiwa. Na alipokwenda kwa ajili ya kujaribiwa, amefunga, yuko kwenye mafungo siku 40, Biblia inashuhudia. Lakini pamoja na kufunga kwake, pamoja amejawa na Roho Mtakatifu, pamoja na mbingu zimemshuhudia kuwa yeye ndiye mwana wa Mungu, lakini amekutwa na njaa. Njaa inakuja, na njaa ilipoweza kumjia, Biblia inashuhudia kusema kuwa kwamba, na ni hapo ambapo mjaribu alipoweza kumjia, Ibilisi akamjia ili aweze kumjaribu. Na alipoweza kumjaribu, kwa sababu aliona njaa, maandiko matakatifu yanasema kuwa kwamba Ibilisi akamwambia, unajidai wewe ndiye mwana wa Mungu, mbingu zimekushuhudia, basi badili mawe haya yabadilike kuwa mikate ili uweze kujilia hiyo njaa ikuishi. Mpendwa, Yesu anapata la kujibu, na hapa ndipo palipo somo letu. Yesu anapata la kumjibu shetani. Yesu anamwambia kuwa kwamba mtu hataishi kwa chakula tu, lakini katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Lakini pamoja ana njaa, pamoja njaa inamtesa, lakini anasema sitaishi tu kwa ajili ya kula chakula, sitahangaikia tu chakula, sitahangaikia tu kula, lakini pia inanipasa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana linanifaa katika maisha yangu. Mpendwa, watu wengi kwa ajili ya umaskini wamejikuta wameingia kwenye jaribu, wengine wameenda frima, wengine wamejiingiza kwenye mikataba mibaya. Leo wanajuta, leo wanalia, wanajikuta wanakuwa katika hali ngumu zaidi.
Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya umaskini. Umaskini uliingia ndani ya familia, basi ikawa kama njaa ndani ya hiyo familia. Ibilisi naye akafungua milango, akasema niko hapa, utakaponikubali basi nitakupa pesa na utakuwa tajiri katika dunia hii. Hiyo njaa itakwisha, hautahangaika, njaa itakwisha. Matokeo yake wengine wametoa wazazi, wengine wametoa watoto kafara, wengine wametoa waume, wengine wametoa wake, wengine wametoa ndugu zao. Njaa ilipokuja, umaskini ulipokuja, umeingia kwenye mikataba ya kutoa watu kafara, umeingia kwenye mikataba ya kumtumikia shetani, umeingia kwenye mikataba. Wengine walalagi tena kwenye vitanda, wanakuwa wanalala chini. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine wanakuwa wanalala kwenye majeneza. Kwa sababu gani? Wameingia kwenye mikataba na shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Njaa imepeleka watu frima. Njaa, wengine walipoona njaa wamezalishwa watoto. Leo waume waliowazalisha hawajui tena, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya shida ya maisha, kwa sababu ya umaskini wa dunia hii. Akasema basi nitafanya nini? Akaamua kuuza mwili wake, na badala ya kuuza mwili wake matokeo yalikuwa ni nini? Matokeo yalikuwa ni kupewa ujauzito. Na alivyopewa ujauzito, mwanaume akasema mimi na wewe wapi? Sikuwa na haja na sina habari na watoto. Basi hiyo ni kazi yako, umebaki na majukumu. Ile pesa aliyokupa imeisha, amekuachia na mzigo wa watoto au mzigo wa mtoto, sasa yote amekuangalia. Umaskini pia unaendelea kuongezeka, maana majukumu tayari yameongezeka. Ulikuwa na njaa ya wewe peke yako, ulikuwa na haja ya wewe peke yako, lakini sasa kumekuwa mwingine ambaye amekuja na haja yake, mmekuwa wawili sasa. Yule ambaye aliyekuwa kama tegemezi kwako amekuacha, amejiendea, hajali mtoto, hakujali wewe, hana habari yako tena, wala hana habari yoyote tena na mtoto. Njaa, mizigo imekulemea. Na ulipoona kuwa kwamba huyu tayari ameniacha, mwingine tena shetani tena akaleta jiwe lingine, akakwambia hata hili linaweza kukusaidia, ukilibadili hili nalo mtakaa vizuri, hili litakusaidia, halitakuwa kama lile jiwe la kwanza. Lakini lile nalo likaja na lenyewe likakuletea vituko, na lenyewe likacha limekuongezea watoto wengine. Umejikuta umekuwa na watoto wawili, umejikuta umekuwa na watoto watatu. Badala ya mzigo kupunguka, mzigo umeongezeka. Badala ya mahitaji yako kuwa madogo, mahitaji yako yameongezeka. Njaa uliyoiona. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Njaa. Mpendwa, unaweza ukawa uko mtumishi, jua kuwa kwamba shetani hata kuogopa kwa kuleta majaribu. Katika hali ya majaribu tunakuwa na aina tatu za majaribu. Kuna jaribu ambalo ni jaribu ambalo shetani analileta kwa watu, kama lile alilomwambia Yesu, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili na liweze kuwa mkate. Lakini Yesu akamtambua akasema, hapana, ili kwangu haliwezekani. Akamkana, akaachana naye. Hakumkubalia na hakumpa nafasi. Hilo ni jaribu la kwanza. Jaribu la pili ni jaribu la kwako peke yako. Umelikubali mwenyewe, umelikaribisha mwenyewe, umelitafuta mwenyewe, umelikaribisha ndani ya maisha yako. Sasa umekuwa mzigo kwako, yanakusababishia machozi na maumivu. Mfano watu walioenda Freemason, tayari wametoa wake, tayari wametoa waume. Wengine huko sasa mikataba imekuwa mikubwa kwao, wanatafuta sasa njia za kujitoa, njia za kujitoa hazipo. Mungu atusaidie. Jaribu hiyo nani ameitafuta? Ameitafuta mwenyewe. Amejisababishia shida hilo, amejisababishia matatizo hayo yeye peke yake. Mungu atusaidie sana. Umetafuta jaribu mwenyewe. Ulienda huko ukapita pita, ukatembea na wanaume wote, ukatembea na wanawake wote, mwisho ukajiletea magonjwa ya zinaa yasiyoponyeka, magonjwa sugu. Unakuwa hapo unaharisha, unakuwa hapo unahara, unakuwa hapo hauna nguvu tena za kutafuta chochote. Unakuwa lawama kwa watu, hawanisaidiagi, oh, wamenifanya hivi, ndo vile, hawanijali, hawanisamini.
Acha miali, ulitafuta mwenyewe. Ulitafuta mwenyewe wakati ambapo ulikuwa unakula starehe zako. He? Wakati ulikula starehe zako ulikuwa na nani? Ulijifurahisha mwenyewe. Basi katika mateso yako pia baki mwenyewe, acha kuwa na lawama, acha kuwalaumu watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha miali, jaribu umeileta mwenyewe. Ulitaka kubadilisha jiwe liweze kuwa mkate, na ni jambo ambalo haliwezekani kwako. Sasa umejikuta huko kwenye majaribu, kila siku unalia, kila siku unakuwa walawama, kila siku unakuwa manunguniko, kila siku unakuwa masikitiko, kila siku unakuwa waasiri wa kukasirikia watu, kana kwamba wakujali wakusamini. Ulitafuta mwenyewe. Jaribu la tatu ni kipimo cha imani ambacho Mungu mwenyewe anachotupima, kile ambacho alichoweza kumsukuma shetani haende kumjaribu Ayubu, kwa sababu alimwamini, kwa sababu alijua imani ya Ayubu, akajivunia kuwa naye katikati ya ulimwengu wenye dhambi, ulimwengu wa watu walioharibika, ulimwengu wa watu waliochafuka. Kama lile aliloweza kusema na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, basi nitolee mtoto wako. Amezaa mtoto wake katika hali ya uzee, amemsubiri kwa muda mrefu. Tena Mungu anasema akanitolee huyo mtoto wako. Mungu anampima imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpendwa, unapokuwa kwenye jaribu ufanye nini? Unapokuwa kwenye jaribu ufanye nini? Tayari umekwisha kuingia kwenye jaribu. Tayari umekwisha kufika mahali ambapo unalia kila leo, unasikitika kila leo, unanungunika kila leo, unajutia maisha yako. Unakuwa na lile neno linalosema ningelijua nisingilifanya hivi. Lile neno tayari limekamilika katika maisha yako. Ufanye nini? Tayari jaribu limefika. Tayari mjaribu amekaribia kwako. Ufanye nini? Mpendwa, jambo la kwanza ambalo ninaweza nikakusaidia la kufanya unapojikuta kwenye jaribu, unapojikuta kwenye jaribu, mpendwa, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kufanya, mpendwa, ni kufunga mdomo wako. Jifunze kufunga mdomo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nitakata hii video ili niweze kuingia katika pati ya pili, niweze kutoa mambo ambayo yawezayo kutusaidia katika somo letu, ili tunapokuwa kwenye jaribu, yale mambo ambayo tunayotakiwa kuyazingatia ili yaweze kutusaidia. Karibu twende katika pati ya pili.